Za ndani kabisa. Nimesikia.
Na taarifa inasema wakitaka kwenda Nigeria inabidi wapate ruhusa kutoka bodi ya ligi.
Ndio sasa bodi ya ligi watawapa. Kwa sababu wameomba nchi nyingi kucheza ligi. Wameomba Nigeria na Zimbabwe. Sasa sijajua kwamba wataruhusiwa au vipi. Ndio kitu ambacho nimeipata mida hii. Kwamba Yanga wameomba nchi mbili za kuchezea ligi. Nigeria pamoja na Zimbabwe. Ila sio Zimbabwe wamekubaliwa, Nigeria ndio bado wanafikiria kwamba wapokee au wasiwapokee. Na Yanga kwa design ninavyojua kweli wataenda Nigeria. Yanga hawa? Yanga wana msimamo, wataenda Nigeria. Na wasiwasi na hiyo kitu.
Lakini tumalize na hili, unaona nyie mnastahili kupata alama 3 kama Yanga hawataleta timu?
Nikwambie dadangu, nikusabia matukio hapo utacheka. Utacheka. Sisi Kayoko penalty ya kwanza, ya pili, ya tatu, sisi tunakoseshwa penalty kwa makusudi. Yanga kule wanashangilia, kule wanashangilia penalty zote hizo. Simba akakosa pointi zote tatu. Yanga akachukua pointi tatu. Simba kimya. Wakatoka hapo. Mpira umetoka, Pacome anarudisha ndani anafunga. Ikatoka hapo, mtu anafunga kwa mkono. Simba analalamika hapo, jamani waamuzi, jamani waamuzi, jamani, hey, bodi ya ligi waamuzi hawe. Simba akaenda mbaya sasa, Simba kwa wananyongwa sasa. Wakaletewa sasa ndani ya ligi kuna mtu anadhamini timu. Hii imekuja tena Simba lalamika wapi? Lalamika wewe, tumelalamika sisi wapi? Hakuna nani yote. Ikaenda mbaya zaidi, mtu anaingia mkataba saa 4 jioni anafungwa goli 5. Sio ndio mpaka hapo. Yote unalalamika yote hiyo. Simba tukakaa tukaona kumbe hawa tuwalete sentence ambayo tuhangaika nayo. Sentence gani hiyo? Ubaya ubwela. Ikaingizwa kwenye ligi mechi za kimataifa mpaka finali Simba kacheza finali. Ubaya ubwela. Sasa umeanza kutafuta kwenye ligi mpaka mambo yatakaa sawa. Maana yake ni nini? Simba ameonewa ndani ya miaka 4. Uonevu wa wazi wazi. Simba sasa tukasema tumechoka. Liwao na li ndio unavyoona yote yanayokuwa. Haya yote yanayotokea ni dhambi zile ambazo walizifanya. Ndio haya wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Hao walikuwa maswaiba wawili. Hata kama watu hawapeani hela wanakatana juu kwa juu. Si maswaiba huo eh. Yaani hao walikuwa hela wanaambia mshikaji wewe hela za nini bwana, baki nazo bwana. Siku nihitaji bwana utanipa hela yangu bwana. Bwana leo nipe hii. Ndio maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Sasa ugomvi ulivyokuja sasa ndio mtu akamwambia, "Ukasa kudai wewe," nakwambia unadai vipi bwana? Kwanza una deni langu hivi na hivi na hivi. Ndio maisha yalikuwa anaishi Yanga na bodi ya ligi. Kwa hiyo haya yote yanayotokea wanayajua viongozi wa Yanga na muulize rais yuko wapi? Yuko Marekani.
Yuko likizo.
Kwamba likizo fika yomba hivi hivi. Na hii likizo hii mpaka hii mechi hata Yanga hii swala hili la Jumapili mpaka lipite ndo anarudi hapo. Mfia ana akili yule, ana akili. Kwa sababu viongozi wa Yanga wao wanataka kupeleka timu, kuleta timu. Wanataka kuleta timu viongozi wa Yanga.
Kwa kama kujitoa.
Hayo wakaangalia washabiki wanamukari Yanga si wakorofi, watata. Wanataka walete timu, akamwambia jamani, madhara ya kutopeleka timu mimi najua. Injinia unajua ana akili timamu. Wazee hao wamekuja Jangwani. Wanasema sisi hatuchezi, sio hatuchezi tu, hatuchezi ng'o. Ha. Injinia akaona isiwe taabu. Na mimi kesho zangu naanza Marekani, kwanza na mambo yangu ya vilabu huko. Huyo kaondoka zake. Yeye anajua athari. Sasa wameshikilia wale wazee. Sasa mwisho na akamwambia ukipeleka timu mlango wa kutokea. Na kweli mlango wa kutokea ungetokea. Akamwambia bwana timu yenu hiyo, mimi naenda zangu Marekani. Huyo kaenda zake Marekani. Sasa akirudi sasa ndio mambo yote yataharibika. Na wakimsemesha atamwambia mimi siliwaambia. Kwa sababu anajua itakachotokea, kinachotokea sina kinajulikana. Kinachotokea kinajulikana. Na alishawaambia viongozi wazee wa Yanga na wapenzi kwamba jamani, dakika hali ninavyoiona tupeleke timu. Wao wakasema hatutaki. Kumbuka injinia hajawahi kutoa kauli kwamba apeleke timu, haijawahi kutokea. Wao ndio wanakataa. Hawaangalii madhara, wao wanakataa tu. Sasa leo hiyo anakuambia muda wote utajiuzulu. Leo nikamwambia leo siku tatu tu bado game ujue. Bado siku tatu game, wanasema watajiuzulu. Yaani wao wanajiuzulu. Yaani mpaka hiyo siku ya Jumapili utasikia mchana, watajiuzulu tu. Watashangaa Simba anapewa pointi zake tatu anaondoka pale, ndio hawataamini macho yao. Safari hii ubaya ubwela nakwambia hivyo utatumika kila sehemu mpaka mambo yakae sawa. Mimi nawaambia hiyo kitu. Sasa tukizungumza sisi tunaonekana kuna mchungaji bwana anaropoka. Naropoka. Subiria mpaka Jumapili utaona chanda cha nani. Nakwambia hivi, bodi ya ligi wameamua. Hakuna kusogeza tarehe, hakuna cha kusema kwamba mechi itachezwa wiki ijayo, wala itachezwa asubuhi wala saa ngapi, saa 11 juu ya alama. Na hapa inabidi tutoe rai. Nani atoe ratiba? Ahmed Ally. Je, Kigoma kinapigwa kesho Jumamosi, Alhamisi au Ijumaa?
Tandika, Temeke, ratiba itoke kama kawaida.
Nyie sio wenyeji wa huu mchezo.
Si tuhusu hata kama sio wenyewe, lakini Kigoma lazima kianikize kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Tiketi bado hazijaanza kuuzwa. Kigoma cha lini?
Bodi ya ligi watatoa tu kati ya Ijumaa au Jumapili, nani kesho watatoa. Kwa tiketi bei hii hapa na tutazikata kwa fujo. Sio shangaa uwanja mzima tumejaa si wenyewe. Kwa hiyo tunachoomba Ahmed Ally utupe ratiba ya Kigoma lini? Umeona? Ya Kigoma lini sisi tuenzetu uwanjani. Basi imeisha hiyo. Kwa sababu bodi ya ligi hawana uwezo wa kusogeza tena. Hawana uwezo huo. Wasogeze waone kwamba na sisi tutafanya hivi. Hatukubali hayo mambo. Kwa hiyo mechi iko pale pale. Ahmed Ally utupe ratiba ya Kigoma tujue tutafanyeje. Basi na watu walioko mikoani waje kwa ajili ya mechi. Full stop.
Asante mchungaji.
Asante. Na la mwisho kabisa ambalo hili sio kwa muhimu sana. Sio kwa muhimu sana. Jumamosi kama kawaida maombi yataendelea kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya mchezo
Mchezo wa Jumapili.
Jumapili.
Maombi yataendelea kama kawaida. Kwa sababu sisi hatuangalii kwenye maombi, sisi hatuangalii je mtu anakuja au aje. Sisi tunaombea timu. Kwa hiyo Jumamosi mje kwa wingi hapa. Tutakuja kuiombea Simba kwa ajili ya game ya Jumapili.
Jumapili.
Waandishi wa habari nishawaalika karibu 20 waje kwa ajili ya ili waone maombi yana nguvu. Yanaweza kazuia mtu aje au asije. Ile siku ya Jumapili tujue.
Tutajua ni aina gani ya maombi pia.
Maombi hayo mtayaona siku hiyo jinsi yatakavyoombwa. Tutayaomba katika mrengo ambao hamjawahi kuuona. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya mechi ya Simba na Yanga, sisi tunavyojua. Waje wasije ni habari nyingine, lakini tunajua ni Simba na Yanga.
Na
Kwa hiyo tutapata walipo, tuiombee timu yetu ipate ushindi siku ya Jumapili. Hata kama watu hawapeani hela wanakatana jukwaa juu. Si maswaiba huo eh.
Swaiba.
Yaani hao walikuwa hela, wanaambia mshikaji wewe hela za nini bwana, baki nazo bwana. Siku nihitaji bwana utanipa hela yangu bwana. Bwana leo nipe hii. Ndio maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Sasa ugomvi ulivyokuja sasa ndio mtu akamwambia, "Ukasa kudai wewe," nakwambia unadai vipi bwana? Unaona una deni langu hivi na hivi na hivi. Ndio maisha alikuwa anaishi Yanga na bodi ya ligi. Kwa hiyo haya yote yanayotokea wanayajua viongozi wa Yanga na wewe. Muulize rais yuko wapi? Yuko Marekani.
Yuko likizo.
Kwamba likizo fika yomba hivi hivi. Na hii likizo hii mpaka hii mechi hata Yanga hii swala hili la Jumapili mpaka lipite ndo anarudi hapa. Mfia ana akili yule, ana akili. Kwa sababu viongozi wa Yanga wao wanataka kupeleka timu, kuleta timu. Wanataka kuleta timu viongozi wa Yanga.
Kwa kama kujitoa.
Hayo wakaangalia washabiki wanamuka Yanga si wakorofi, watata. Wanataka walete timu, akamwambia jamani, madhara ya kutopeleka timu mimi najua. Injinia huyu ana akili timamu. Wazee hao wamekuja Jangwani. Wanasema sisi hatuchezi, sio hatuchezi tu, hatuchezi ng'o. Ha. Injinia kaona isiwe taabu. Na mimi kesho zangu naanza Marekani, kwanza na mambo yangu ya vilabu huko. Huyo kaondoka zake. Yeye anajua athari. Sasa wameshikilia wale wazee. Sasa mwisho na akamwambia ukipeleka timu mlango wa kutokea. Na kweli mlango wa kutokea ungetokea. Akamwambia bwana timu yenu hiyo, mimi naenda zangu Marekani. Huyo kaenda zake Marekani. Sasa akirudi sasa ndio mambo yote yataharibika. Na wakimsemesha atamwambia mimi siliwaambia. Kwa sababu anajua itakachotokea, kinachotokea sina kinajulikana. Kinachotokea kinajulikana. Na alishawaambia viongozi wazee wa Yanga na wapenzi kwamba jamani, dakika hali ninavyoiona tupeleke timu. Wao wakasema hatutaki. Kumbuka injinia hajawahi kutoa kauli kwamba apeleke timu, haijawahi kutokea. Wao ndio wanakataa. Hawaangalii madhara, wao wanakataa tu. Sasa leo hiyo anakuambia muda wote atajiuzulu. Leo nikamwambia leo siku tatu tu bado game ujue. Bado siku tatu game, wanasema watajiuzulu. Yaani wao wanajiuzulu. Yaani mpaka hiyo siku ya Jumapili utasikia mchana, watajiuzulu tu. Watashangaa Simba anapewa pointi zake tatu anaondoka pale, ndio hawataamini macho yao. Safari hii ubaya ubwela nakwambia hivyo utatumika kila sehemu mpaka mambo yakae sawa. Mimi nawaambia hiyo kitu. Sasa tukizungumza sisi tunaonekana kuna mchungaji bwana anaropoka. Naropoka. Subiria mpaka Jumapili utaona chanda cha nani. Nakwambia hivi, bodi ya ligi wameamua. Hakuna kusogeza tarehe, hakuna cha kusema kwamba mechi itachezwa wiki ijayo, wala itachezwa asubuhi wala saa ngapi, saa 11 juu ya alama. Na hapa inabidi tutoe rai. Nani atoe ratiba? Ahmed Ally. Je, Kigoma kinapigwa kesho Jumamosi, Alhamisi au Ijumaa? Tandika, Temeke, ratiba itoke kama kawaida.
Nyie sio wenyeji wa huu mchezo.
Si tuhusu hata kama sio wenyewe, lakini Kigoma lazima kianikize kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Tiketi bado hazijaanza kuuzwa. Kigoma cha lini?
Bodi ya ligi watatoa tu kati ya Ijumaa au Jumapili, nani kesho watatoa. Kwa tiketi bei hii hapa na tutazikata kwa fujo. Sio shangaa uwanja mzima tumejaa si wenyewe. Kwa hiyo tunachoomba Ahmed Ally utupe ratiba ya Kigoma lini? Umeona? Ya Kigoma lini sisi tuenzetu uwanjani. Basi imeisha hiyo.
Kwa sababu bodi ya ligi hawana uwezo wa kusogeza tena.